Okay, kuelekea hamasa za mchezo dhidi ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca kutokea kule nchini Morocco ambao utaenda kulindima vikali tarehe 21 mwezi huu wa 4 2023. Hizi ni hamasa tu kama tulivyokujuza asubuhi, tumetoka Chalinze ambapo wana Msimbazi siku hii ya leo walienda kuyafanyia ya kwao kule Chalinze kuongea na mashabiki wao. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali ni miongoni mwa waongoza msafara huu. Mengi wameyafanya kule Chalinze, miongoni mwa wanasiasa ama wana nini wahamasishaji wa klabu ya Simba. Mgalilaya naye ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria katika maadhimisho hapa. Tupo Kibaha maili moja, na hapo Simba imesimama kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wake wanaopatikana hapa. Twende tukamsikilize kwanza Mgalilaya mwanzo wa safari mpaka sasa tulipofikia, ana kipi cha kutuambia na tumpongeze kwanza. Hongereni.
Asante sana, nafarijika sana nikiona umati wa watu kama huu wanagombea jezi, wanagombea tiketi pale.
Wanagombea wanachama upya.
Na unaona mle msururu pale pale wananunua jezi, wananunua tiketi, na ndio dhumuni lililotuzungusha leo, kuwahamasisha watu wanunue jezi za Simba na wanunue tiketi kwa ajili ya mchezo mkubwa kuliko michezo mingi Afrika ambao
Naona mchezo mkubwa kuliko michezo mingi hapa.
ya unahusisha bingwa wa Afrika Wydad Casablanca, lazima unakuwa ni mchezo mkubwa. Sasa mchezo mkubwa kama ule tunapouuza na kuunadi ukapokelewa namna hii, tunafarijika sana. Hii maana yake ni kwamba naamini kabla ya hiyo Jumamosi, kabla ya kick off, yatatoka yale maneno kwenye TV na kwenye online zote, all ticket sold out.
Imeisha zote.
Nikiona yale maneno yanatoka rangi nyekundu na nyeupe huwa nafarijika sana, maana inaonyesha ukubwa wa Simba, na hayo maneno hayajawahi kutokea kwenye klabu nyingine yoyote Tanzania zaidi ya Simba, ndio huwa yanatoka all tickets sold out.
Zaidi ya Simba. Ndio mnaijua.
Yani hapo ni Simba peke yake, hakuna klabu.
Ndio mnaiweza wenyewe.
Sisi sasa tunaona shughuli yenyewe hii, unaona hii, hawa ni raia wa Tanzania, eh?
Watani kama haya hayawezi. Mtani kama hivi hawezi.
Hawa ataweza wapi ndugu yangu? Shirikisho sasa, unajua unapotaka kwenda kuuza bidhaa unaiangalia bidhaa yako thamani yake, alafu unaenda kuinadi kulingana na thamani ya bidhaa unayouza. Sasa unapokwenda kuuza ligi ya mabingwa, thamani yake ni tofauti na kwenda kuuza kombe la shirikisho, lazima iwe tofauti. Na ndio maana unaona ubora wa bidhaa ya ligi ya mabingwa unavyopokelewa, watu wanahamasika. Na bahati nzuri mashabiki hawa wa Simba unaowaona hawa wanao uzoefu, wanajua ladha ya Group Stage Champions League. Wako watu hapa wana robo karne hawajai kuona ladha ya Group Stage Champions League, hawajai kuiona miaka robo karne, miaka 25. Kwa hiyo Simba wanaifahamu hiyo ladha ya Group Stage Champions League, wanaifahamu ladha ya robo finali. Tuna hamu na ladha ya nusu finali. Kwa hiyo tunapambana angalau tutoke hapo kwenye robo, tupande hiyo ngazi moja, twende nusu finali. Wow!
Wanasema mbwembwe zote mnazoachia siwi nani, eti mwisho wenu utakuwa hapa hapa. Watani hao.
Huu ni mpira, huu ni mpira, na lazima tukubali tunacheza na timu kubwa sana barani Afrika. Ni timu kubwa mno, ndio mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo tunajua, tunao uzoefu wa kucheza nao. Ngoja nikusaidie kitu. Katika nchi ya Tanzania ni timu moja tu ina uzoefu wa kuwafunga mabingwa wa Afrika. Ilifanya hivyo mwaka 1981. Wakati ule mabingwa wa Afrika walikuwa National Ahli. Walifika hapa walikuwa na wachezaji hatari sana. Walikuwa na mtu Ahmed Abdulgani, kulikuwa kuna Mohamed Aboutrika, El Gaesh, walikuwa ni wachezaji hatari sana kipindi kile. Lakini walifika pale Kirumba Mwanza na wakaondoka vichwa chini, magoli mawili ya Zamaoni Mogela na Mtemi Ramadhani. Hali kadhalika 2003 walifika hapa Zamalek wakiwa mabingwa wa Afrika, tukawaadhibu. Na sasa tena wanakuja Wydad. Tunao uzoefu wa kuwafunga hawa na tunajua jinsi ya kuwafunga. Lakini pamoja na hayo, huu ni mpira wa miguu, ni wanaume 11 huku, alafu level tuliofika hakuna timu ya Tanzania inaweza kufika pale. Usione wanasema robo finali nini bana, robo finali. Hawawezi wao kufika hata group stage. Unawezaje kubeza form 4 wakati primary huwezi kwenda wewe? Utawezaje kubeza?
Tofauti. Yaani sisi tukiwa robo finali, wao hata group stage miaka 25 hawajawahi kufika. Alafu wanabeza, unawaangalia tunabaki kusema anyway ndio akili zao.
MGALILAYA, pengine labda matokeo mliyovuna kwa mtani mchezo wenu wa mwisho yanazidi kuwazidishia vibe la kumvaa Wydad siku ya Jumamosi.
Kuwafunga Yanga sio issue. Kwangu sio issue. Yaani wale ni swala tu la kuamua, mnaamka asubuhi, mnapanga mikakati, mnakwenda kuwafunga.
Kumbe ni swala la siku moja.
Ni swala la kuamua siku moja tu. Yaani wala uliona tukipita namna hii? Ulituona mechi na Yanga tunapita hivi? Uliona tunapita kwenye mitaa hivi kudadi mechi. Unafikiri kwa nini? Ni kwa sababu ni mechi ya kawaida ya ligi kuu yenye pointi 3. Wale ukishafanikiwa kudhibiti wakapita mlangoni, wasiruke ukuta kule, umemaliza habari yao. Wamekwisha. Lakini ukiwaruhusu kule, wanakocha wanasema anaitwa Nabi, wanamuita profesa, alafu kule uwanja wa Taifa kwa nyuma kuna mbigiri, unamwona yule Nabi kwenye mbigiri,
Wanamuita profesa. Huyo Nabi kwenye mbigili.
na Mayele kwenye mbigiri. Sasa hii Simba hii inayokuwa timu 8 bora Afrika, inayotazamwa ulimwengu mzima, kweli tukaje uwanja wa Taifa tuvue viatu kule kwenye mbigiri tuanze kutembea tumeshika viatu namna hii?
Kumbe alikuja na viatu
Hujaona wanavyoingiaga? Hujaona? Wewe utakuwa mwandishi yaani Nabi anatangulia mbele, amevua viatu kule kwenye mbigiri, wanakwepa geti huko, wanashika viatu vile, wanatembea juu ya mbigiri.
na Mayele alikuwepo.
Sasa unawaangalia sasa, huyu ni kocha, ni mchawi au ni nani?
Piga peku.
Alafu ni imani za kishirikina. Unasema sasa huyu amekwenda shule kusoma mpira. Sasa juzi matokeo yake juzi katandikwa kisawasawa, kwa sababu yeye anaweza akabahatisha Simba kamoja, katandikwa sawasawa na watu wameakosa. Kaongea lugha nne kwenye press moja. Kaongea Kiarabu, Kifaransa, Kiswahili, Kiingereza. Waandishi wakamuuliza swali dogo tu, unauonaje uwezo wa kocha wa Simba? Mimi yule sitaki Mourinho, sitaki mniulize hiyo. Jamani kocha mbona mkali? Nataka, anasema nataka marefa wenye hofu ya Mungu. Unamwangalia sema wewe ambaye uliwekewa penalty ya Geita nje ya box, watu wakaiweka ndani, ukashangilia mpaka kwenye kibendera. Wewe ambaye marefa, mechi za Azam zote mbili marefa wamekubeba hadharani, ukashinda, ukakusanya pointi 5. Leo unasema nahitaji marefa wenye hofu ya Mungu. Mbona hukutuambia mechi na Azam?
Hajasema.
Mbona hukutuambia mechi na Singida uliobebwa?
Lakini sasa tulimuona Jean Baleke amewakosa kosa kambani mara mbili kama ulivyoweza kusema hapo awali. Je, mchezo huu dhidi ya Wydad mna mategemeo gani na Jean Baleke? Na je, moto wake ule ambao mlikuwa mnauwasha kipindi cha kati alivyowachezeshea IF, matumaini ya kumrudisha IF Wydad bila kuaga kweli hapo?
Simba ina wachezaji 28 wamesajiliwa, wote ni wachezaji wa Simba. Yeyote atakayevaa jezi ya Simba anakwenda kuitumikia Simba. Simba haina mshambuliaji mmoja ambaye akishindwa kufunga basi timu inapotea. Haipo.
Nani ana mshambuliaji mmoja?
Yanga Mayele akiwa hayupo kwisha, habari imeisha. Lakini Simba anafunga Baleke, anafunga Kibu, anafunga Piri, anafunga Saido, anafunga Chama, na mkichelewa hata Inonga anafunga. Kesho kutwa atafunga Salim. Kesho kutwa atafunga Salim. Nani huyu? Ali Salim.
Ali Salim, golikipa namba 3.
Kesho kutwa atafunga. Atafunga kesho kutwa. Sasa si wanafunga Simba wote, kila mtu anafunga goli Simba. Yaani Simba ni timu, sio mchezaji. Alafu itazame sasa Simba. Unajua wakati mwingine msifuni hata huyu kocha kidogo. Robertinho ameikuta Simba iko kwenye level fulani. Akaanza kuingiza vitu fulani fulani hivi taratibu, wenye kujua mpira tukawa tunaangalia tukasema wow, kuna mali anaenda. Sasa leo Simba wanapishana namna hii. Unajua mfumo wao wanaocheza sasa hivi.
Wanacheza mfumo gani?
Utatoa utoi, utatoa utoi, utatoa, utatoa tu, utatoa utoi.
Huu ndio mfumo mpya wa Simba. Huu ndio mfumo anaenda kupiga Wydad.
Yaani toka wanaanza dakika ya kwanza mpira. Dakika ya pili tunasikia kwara. Yaani waulize IF. Dakika 24 walishafungwa 3. Waulize Yanga. Dakika ya pili kamba. Kwa sababu ile wanaanza utatoa utoi, utatoa utoi, utatoa utoi, utatoa tu.
Yaani wewe si mgumu wewe. Utatoa tu.
Haya bwana Mgalilaya.
Inshallah. Inshallah.
Huyo ni Mgalilaya, ni mengi sana ameyazungumza kuelekea mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca kutokea kule nchini Morocco. Tupo Kibaha maili moja, tumekutana na mashabiki wa Simba na hapa afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ali anaweza kuyazungumza ya kwake kuelekea mchezo huu. Anazungumza na mashabiki wake. Safari ndefu sana kutokea kule Chalinze ambapo walianza kwenda kufungua tawi, lakini pia alizungumza na mashabiki wa Chalinze. Mimi natoka ina nipo na Nyoni kwa ajili ya kukuletea zile taarifa zote zinazojili. Sisi ni PM, kazi yetu ni moja tu, kukusogezea taarifa na habari zote zinazojili kuhusiana na ishu hii ya leo. Usikae mbali.